Msikilizaji wa 106.6 Domeco FM. Hii ni ya kwako na leo kuna utofauti kidogo, ndo maana ukaona kimya kutokana na siku special, siku maalum kwa ajili ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo ni siku yake, si ndio Abdu? Leo ni siku ya Mwalimu Nyerere, kwamba alifanyaje?
Bwana, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere
Ndio.
ana mambo mengi sana ambayo amelifanya katika taifa letu.
Ndio, ana mambo mengi sana ambayo ameyafanya katika taifa letu.
Katika taifa letu.
Ni kupitia nambari ya simu 07664493 20 unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi na sisi tukaruka nao live bila chenga humu ndani ya studio zetu za Domeco FM 106.6. Tunakwambia hii ni ya kwako. Ikiwa ndo kwanza unafungulia redio yako, hii ni Morning Wave na ndo kwanza SGR ya Morning Wave inaanza kutoa nanga kwa ajili ya kuelekea sehemu ile ambayo ni sehemu ambayo ni salama kuhakikisha ewe msikilizaji wa 106.6 unapata kile kilicho bora na kile unachostahili kukipata. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Morning Wave. Bila kusahau nitakuwa na timu ya ushindi ambayo itahakikisha kwamba gurudumu hili linaenda sawa bin sawia. Nitakuwa naye Berinda Jonas, ndio, lakini bila kusahau tutakuwa naye humu ndani Patrick Isaya, Helieti, bila kumsahau Abdu,
Yeah.
Abdu.
lakini naye Hadija ataunguruma humu ndani, sauti ya ushindi kabisa. Cha kufanya msikilizaji wetu ni kutuni 106.6 ya Domeco FM. Tunakuambia sisi hii ni ya kwako, hii ni ya kwako, baki nayo hapo hapo, usitoke wala usiganduke kwenda popote. Ewe dereva daladala, hakikisha sauti ya redio yako kwenye daladala unazidi kuiongeza ili iweze kuwa juu zaidi, ili abiria wako wajue nini kinaendelea siku ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2025. Na wewe mama ntilie pia vile vile hakikisha sauti ya redio yako hapo kwenye mgawa wako unazidi kuiongeza ili watu wakati wanapata supu swafi wajue nini kinaendelea siku ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ukiwa ndo kwanza unafungulia redio yako kupitia nambari ya simu 0766449320, tuma ujumbe wako mfupi maandishi nasi tutaruka nao live bila chenga. Bila kusahau tunapewa nguvu kubwa na chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma Media College, si ndio?
Ndio kabisa.
Hivi Patrick, ni kozi gani moja ambayo wanaitoa pale Dodoma Media College?
Yeah. Unajua, unapozungumzia vyuo bora vinavyotoa elimu ya uandishi wa habari, huwezi ukaacha kukitaja chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, ambacho kinatoa kozi mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Zipo kozi za muda mrefu, lakini pia zipo kozi za muda mfupi, ambapo kozi za muda mrefu ipo Journalism and Mass Communication, unazungumzia uandishi wa habari, unavyoona hapa nasikika.
Ndio.
Kama ukitaka kuwa kama mimi, basi kozi ya Journalism and Mass Communication inapatikana chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma Media College. Lakini pia full secretarial course, nazungumzia uhasibu, kozi hiyo nayo inapatikana chuo cha uandishi wa habari hapo Dodoma.
Ndio.
Lakini kwa kozi fupi tunazungumzia
Hiyo ya secretarial management, hayo ni masuala ya secretarial, kama unataka kuwa ile wanaita receptionist, masuala ya reception pale, basi hiyo kozi wanaitoa hapo Dodoma Media College.
reception, mapokezi. Lakini pia kozi fupi nazo zinapatikana katika chuo hicho. Miongoni mwa kozi ambazo zinapatikana ni DJs, lakini pia radio and video production. Zipo kozi nyingi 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 ambazo zinapatikana hapo. Kwa hiyo unayo kila sababu ya kujiunga na chuo cha uandishi wa habari na utangazaji kama unahitaji kujenga taaluma yako ya utangazaji.
Lakini yote kwa yote yupo Harriet hapa. Harriet naye bana ananiambia kwenye DJ yuko vizuri sana. Unaona? Kwa tukitoka hapa tutasikia playlist yake atakavyoipiga huko ndani. Yote hayo ni mazao ya Dodoma Media College. Walisoma Dodoma Media College na baadaye wakaajiliwa kwenye studio za Domeco FM.
Wewe mzazi mlezi na wewe mwanafunzi unasubiri nini kujiunga na chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma Domeco? Hii ni ya kwako tunakwambia. Yaani lile ndio chaguo la pekee ambalo ukichagua basi unakuwa hujakosea. Unapata kile kilicho bora, wanakunoa vizuri. Ukitoka hapo basi unakuwa kama watangazaji wengine unaowajua wakubwa kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, si ndio?
Yeah.
Na leo tutakuwa na mada hapa bana, moja kwa moja tumzungumzie Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye tutakuwa na mada inayosema kwamba mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye sekta mbalimbali hasa elimu. Umeona?
Yeah.
Mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye sekta mbalimbali hasa elimu, si ndio?
Sawa kabisa.
Kwa sababu tunaona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa pia na mchango wake kwenye elimu, na baadaye hapa tutakuwa na makala inayohusiana na masuala hayo ya mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye sekta mbalimbali ikiwemo hasa elimu. Tukianza leo sasa, sijajua hapa leo mzani umebalance ya.
Leo umebalance.
Leo umebalance leo 50-50 leo.
Leo umebalance. Hii 50-50.
Hakuna sehemu ambako umeegemea, si ndio?
Leo 50-50.
3 in 3 leo. Mtu sita ipo humu ndani kuhakikisha ewe msikilizaji unapata kile kilicho bora kabisa. Ni hakika hutatoka bure ukilitegea sikio yako 106.6 ya Domeco FM. Sasa moja kwa moja sijui tuanze na sijui, ready is the first, ready is the first. Yeah. Kwa tuanze na Belinda, si ndio? Belinda. Belinda, asa unadhani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na mchango gani kwenye sekta ya elimu?
Kwanza mchango wake mkubwa alianzisha elimu ya kujitegemea kwa Watanzania.
Ndio.
Ili nini? Ili nini? Kuwaelimisha wanafunzi kujitegemea, kuwa wachangiaji makini katika jamii, ili kuja kuleta mageuzi ya kiuchumi na kijamii pia, hadi kuwasababisha kuwa na mawazo huru. Hii inakuwaje? Kwamba wanapokuwa na ule uwezo wa kujitegemea, kwamba naweza nikawa na mawazo yangu bana, leo nataka nifanye kitu fulani bila kutegemea kwamba mtu animwongoze labda hivyo.
Ndio, hiyo ilikuwa ni mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye elimu ya kujitegemea.
Kujitegemea.
Yeah. Ukija kwako wewe Abdu, ndio?
Yes.
Unadhani ni mchango gani ambao aliufanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, si ndio?
Ndio.
Kwenye sekta hiyo ya elimu. Mara hapa tutazungumzia nyanja mbalimbali hasa ila elimu, tunataka tuone mchango wake mkubwa kwenye sekta ya elimu ulikuwaje?
Sawa sawa. Bwana hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameyafanya mambo mengi sana kwenye sekta ya kielimu.
Ndio.
Kwanza, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alibadilisha mfumo wa kielimu ambao ulikuwa wa kibaguzi. Kivipi? Kulikuwa na shule special kwa ajili ya wazungu, kulikuwa na shule special kwa ajili ya Wahindi, kulikuwa na shule special kwa ajili ya Waafrika ambao ni sisi hapa ambao tuko kwenye ndio ambao ni wazungumzaji wa saizi. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alipopata tu uhuru baada ya kuwaondoa wale wakoloni, aliamua kuondoa mfumo wa kibaguzi na kuwafanya wazungu wa Afrika pamoja na Wahindi na kuwaweka katika shule za pamoja. Kwa hii ni pongezi kwake kuondoa huu ubaguzi ambao ulikuwa unafanywa na hawa ndugu zetu wakoloni. Hapo maana yake namaanisha Mwingereza pamoja na mwenzake Ujerumani. Kwa hiyo hii ni pongezi kwake sana kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati Mwalimu Julius.
Lakini pia unajua naye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni miongoni mwa watu ambao walinufaika na elimu ya wakoloni.
Ndio. Walinufaika na elimu ya wakoloni.
Elimu ya wakoloni kutokana na yeye alikuwepo ni miongoni mwa watoto wa machifu, kwa sababu elimu ilikuwa inatolewa kiubaguzi, si ndio?
Ndio.
Walikuwa nabaguliwa, watoto wa machifu pekee
Ndio walikuwa wanapatiwa elimu.
ndio walikuwa wanapatiwa elimu. Kwa hiyo yeye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kuliona hilo akaona Waafrika wenzangu nisiwache nyuma, akaamua kubadili huo mtazamo na kuleta hiyo sera Ya elimu kwa wote bila ubaguzi wa aina yoyote.
Sahihi kabisa.
Ya, kwa hiyo ni kwa
Aliona itumie ile elimu aliyoipata vizuri ili kujitoa katika
Ehe, sasa hapo wakoloni ndo walikojichanganya. Waliingia mkenge, si ndio?
Waliingia mkenge.
Mm?
Eh.
Waliingia mkenge wakoloni.
Elimu wanatoa wenyewe inakuja kuwa destroy
Inakuja
Inakuja
wenyewe.
kumchemkia mwenyewe.
kwako Helieti, mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye sekta ya elimu ulikuwaje?
Mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika sekta ya elimu aliweza kuwawezesha karibia Watanganyika, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Tanganyika, Watanganyika wengi sana kujitoa kwenye ule utumwa ule na kuwapa elimu ili waweze kujisaidia kwenye sekta mbalimbali.
Ndio.
Kwenye sekta ya elimu, yani aliweza kuwaelimisha Watanzania wenzake kama vile alivyokuwa ni mtoto wa chifu, na yeye alienda kusoma akaja akawapa Watanzania wenzake nini?
Ndio. Yeah. Elimu.
Elimu ili wasibaki sana kwenye utumwa, wajikite kidogo kwenye sekta ya elimu na kujitoa kwenye ujinga na umaskini.
Ndio. Ndio. Bana, ikiwa ni miaka 26, si ndio? Toka
Yeah.
Ikiwa ni miaka 26.
tutoke baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunamkumbuka kwa mchango wake katika sekta ya elimu na nyanja mbalimbali, si ndio?
Mbali. Yes.
Ehe, alikuwa na kama alivyokwisha kusema hapo Eliet, alivyosema hapo Belinda, si ndio? Amesema amechangia hapo kwenye kwa mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhai wake katika sekta ya nini?
Ya elimu.
Ya elimu, si ndio?
Yeah.
Vitu kama hivyo hapo. Sijajua sasa kwa kweli Hadija, mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulikuwaje kwenye sekta ya elimu?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisisitiza elimu ya msingi na sekondari kwa watu wote kwa sababu alikuwa anaamini kuwa ni haki ya kila Mtanzania kupata elimu katika kipindi cha uongozi wake.
Ndio. Alikuwa anaamini kwamba ni haki ya kila Mtanzania kupata elimu ndo kila kitu.
Elimu. Yeah.
Ni kweli elimu ndo kila kitu.
Elimu ni kila kitu kwa sasa, na hasa kwa maendeleo ya sasa hivi ya sayansi na teknolojia.
Elimu
Huwezi ukaishi bila elimu afu ukasurvive vizuri.
Elimu ndo unajua, ukisha nani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anapambana na vitu vitatu: elimu, maradhi na
Yeah.
Na ujinga.
ujinga.
na ujinga.
Yaani kati ya kitu
Si ndio?
Yes.
ambacho alikuwa hapendi ni ujinga, ndio maana alifanya kila namna kuweka elimu ya kujitegemea, elimu bure, elimu ya msingi na sekondari, ili nini?
Nini?
Kuondoa tu ujinga na tuwe na uwezo binafsi wa kufikiri.
Ndio? Kwamba bila elimu ni nothing. Ona, yani hata si wenyewe tusingekuwa hapa, si ndio?
Yeah.
Sahihi kabisa.
Yeah, bila elimu wewe ungeelewa nini kwamba kuna maadili ya utangazaji,
Yeah, kuna maadili ya kukaa mbele ya maiki na kuwasilisha maoni kwa umma.
Naweza nikatoka zangu nyumbani nimepitia zangu hapo Chang'aa, napiga kwanza Chang'aa pale, nikija zangu humu studio nimelewa. Alafu utaniambia
Unakuta mtu saa 12 asubuhi yuko chakari kichwa.
chakali. Ona.
Alafu wasikilizaji wa Domeco FM watasikiliza nini? Na
Sasa hapa ikifika saa 2 kamili tutasikiliza muhtasari.
saa 3 kamili.
Saa 3 kamili. Sorry, kumradhi.
Yeah.
Ikifika saa 3 kamili tutaungana na Elias, ndio, kwa ajili ya muhtasari wa habari. Kwa hiyo cha kufanya msikilizaji wa 106.6 endelea kuishikilia kwa maana hii ni ya kwako, hakuna nyingine. Sisi tunakuambia tuwasikilize watu ambao wanatufanya sisi au watu ambao wanatugea ugali. Hawa hapa tuwasikie wanasemaje.
Yawezekana swali kubwa kichwani mwako ni namna gani unaweza kuwa bora katika fani ya uandishi wa habari na utangazaji? Usihangaike. Dodoma Media College ni chuo bora cha uandishi wa habari nchini Tanzania. Kinakutangazia nafasi za masomo katika ngazi ya astashahada na stashahada. Chuo kina studio zenye vifaa bora na vya kisasa ambavyo humjengea uwezo mwanafunzi kujifunza kwa vitendo zaidi. Utaalamu wa kupiga picha, kutengeneza vipindi vya radio na TV, uandishi katika gazeti ni sehemu ya mafunzo kwako. Shime Tanzania, Shime Dodoma, Shime kijana. Timiza ndoto yako sasa, ndoto ya maisha yako. Dodoma Media College, Media for Development.